Bihi min ba'di al-fariida inna Allaha kana aliman hakima. Tuko kwenye Suratu Nisa. Leo tutasoma aya yake nambari 24. Walmuhsanatu minan nisai, aya inaungia tulipoishia jana, wanawake wanaoharamishwa Muislamu kuwaoa. Tumetajiwa jana kwenye aya nambari 23 wanawake wa aina tatu ambao pingamizi la kuwaoa kwao liko kwenye nasabu, na kuna wengine liko kwenye kuoleana, na jingine liko kwenye kunyonya. Aya hii ya 24 inaongeza na wengine ambao Muislamu anaharamishiwa kuwaoa. Walmuhsanatu minan nisai, pia ni haramu Muislamu kuwaoa au Waislamu kuwaoa wanawake ambao wako kwenye ndoa. Maana Allah haghafiliki na kitu. Baada ya kuwataja aliyowataja kwenye aya ya juu, hapa pangebaki wazi, ingekuwa mashaka vile vile. Ingekuwa ni rahisi mtu kusema nimempenda mwanamke fulani, yule mke wa mtu, si tatizo, mimi nishampenda nitakwenda kumuoa. Kwa hiyo walmuhsanatu ni wanawake ambao tayari wapo kwenye ndoa, wana mkataba wa ndoa, wako kwenye kifungo cha ndoa. Akishakuwa yuko kwenye ndoa moja, haramu kuolewa ndoa nyingine, ndoa juu ya ndoa hakuna. Walmuhsanatu minan nisai, mnaharamishiwa pia kuwaoa walio kwenye ndoa katika wanawake. Illa ma malakat aymanukum, isipokuwa wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume, wale mliohalalishiwa kuwamiliki, hata kama watakuwa huko walikotoka ni wake wa watu, wakishaingia katika hii uhalali, kule kuwa ni mke wa mtu kunafutika. Kitabu Allahi alaikum, hayo ni maamuzi ya Allah juu yenu, kawafaradhishia, kawaruhusu. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, ukitoa hawa mlioharamishiwa, uhilla lakum, mumehalalishiwa wasiokuwa hawa. Wa uhilla lakum, na mumehalalishiwa ma waraa dhalikum, wanawake wengine wote zaidi ya hawa waliokataziwa hapa. Na hao mlioruhusiwa, an tabtaghu bi amwalikum, muwamiliki muwaoe kwa kutumia gharama ya mali zenu, bimaana mahari. Nasisitizwa sana mahari. Muhsinina, na mkeshatoa hayo mahari muhakikishe mmeweka hisnu nikahi, mufunge ndoa. Sio nishatoa mahari basi huyu wangu tena, mnaenda sinema, mnaenda pikniki, mnatoka day out, mnapata watoto, watoto wanakuja kushuhudia harusi ya wazee wao. Hiyo kitu hakuna. Unatoa mahari alafu pafungwe ndoa. Ghaira musafihin, sio mufanye nao sifahi. Sifahi ndio hiyo zinaa, kufanya sexual intercourse, kufanya maingiliano ya mwanamme na mwanamke kabla ya ndoa inaitwa sifaha. Famastamta'tum bihi minhunna, kwa hiyo wale ambao mtastarehe nao kwa mahusiano kati ya mwanamme na mwanamke muliowaridhia kuwa ni wake wenu, faatuhunna ujurahunna farida, muwape mahari yao. Hii ni amri, ni faradhi, fungu wamemegewa, wapeni mahari yao kama mtakavyokubaliana. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, fima taradaitum, kwenye kile mtakachoridhiana, mtakachokubaliana, bihi, kwacho, Min ba'di alfarida, baada ya kukatwa hicho kima cha mahari. Hii ni kama tulivyosoma kule nyuma kwenye aya ya 4. Ikiwa wanawake wenyewe baada ya kukubaliana mahari wataridhia kutoa chochote kwenye mahari yao, basi yule ambaye karidhiwa kupewa hicho chochote itakuwa ni safi, atumie, ni halali kwake. Kwa hiyo kile mtakachoridhiana kwacho min ba'di alfarida, baada ya kukatwa kima cha mahari, pia ni halali, mmehalalishiwa. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu na ana hikma. Hii fima taradhaitum bihi, sio kosa kwenu kwenye mtakachoridhiana. Bimaana mwanamke anaweza akakubali kutoa katika mahari yake sehemu akampa atakayeona anataka ampe, au mwanamme anaweza kuwa akakatiwa kima cha mahari akatoa na ziada akasema basi na hichi naongezea. Hii ni maridhiano, ni ridhaa ya mwenyewe aliyekubali kutoa. Allah anasema hakuna kosa kufanya hivyo. Kwa yule ambaye kadaiwa 300,000 akasema basi na hii 50 imebakia nampa bibie 350,000, si tatizo kufanya hivyo. Au bibie kapewa kima chake kama kilivyotakiwa, alafu akasema basi hiki mimi namsamehe huyu jamaa, au hiki nampa fulani, hakuna tatizo. Ndio hiyo la junaha alaikum, hakuna kosa kwenu, fima taradhaitum bihi, kwenye kile mtakachoridhiana, min ba'di alfarida, baada ya kukatwa kima cha mahari. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu na ana hikma. An Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema asabna sabaya yauma Autasi, tulipata sisi mateka wa kike. Sabiu ndo hao ma malakat aimanukum, waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Kwa hiyo Bwana Said al-Khudri alikuwa yuko kwenye jeshi la Kiislamu, na anasema kilichojiri baada ya kumaliza shughuli yao, asabna sabaya yauma Autasi, tulipata mateka wa kike ngawira siku ya vita vya Autas. Lahunna azwajun, tunawafahamu kwamba hawa huko wanakotokea ni wake za watu, huyu mke wa fulani, huyu mke wa fulani na huyu mke wa fulani, wanajulikana. Fakarihna an naqa alaihinna, sharia kwetu ya vita, wanawake kama hawa wakija kwenye uwanja wa vita tukiwakamata tumeruhusiwa kuwamiliki, lakini kwa sababu tunawajua wake za watu na hawa tunawajua waume zao, fakarihna, hatukupenda, annaka alaihinna, kuingiliana nao. Ile ubinadamu, mke wa mtu, lakini wakachukia katika nafsi zao kuingiliana nao, japokuwa huku sharia kwenye nchi yao inawaruhusu, wako kwenye nchi ya Kiislamu, sharia yao inawaruhusu. Kilipotokea hicho, anasema fasalna nabiya sallallahu alayhi wasallam, tukaenda tukamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa hapa inakuwaje? Tumewakamata hawa vitani, sharia kwetu imeturuhusu hawatugawane kama ngawira, lakini tunawafahamu baadhi yao ni wake za watu, inakuwaje? Fanazalat, jibu la swali lao ikashuka hii aya, Walmuhsanatu minan nisai, Allah kakiri fikra zenu ni sahihi kabisa. Ni haramu mtu kumchukua akamfanya mke mwanamke aliye kwenye ndoa. Mmeharamishiwa katika jumla ya mlioharamishiwa, walmuhsanatu minan nisai, wanawake ambao tayari wako kwenye ndoa, haramu kuwa nao tena nyinyi. Illa ma malakat aimanukum, isipokuwa hata kama wako kwenye ndoa watahalalika wale ambao imewamiliki mikono yenu ya kuume. Na ifahamike vizuri, hawa sabaya wanawake ambao wanaume wanaruhusiwa kuwamiliki, vita vya siku hizo ambavyo vilikuwa ni vita vya ana kwa ana, silaha za mkono, wanapigana watu, na kwenye uwanja wa vita makafiri huja na mali zao, huja na wanawake wao. Kazi kubwa ya wanawake ni kuwashangilia na kuwahamasisha wale wanaume wao wapigane vizuri. Sasa kama mtu kaja vitani na mkewe, kaja na dadake, kaja na mamake, wenyewe kwa fikra zao inawapa akilini mwao, huyu askari atapigana vizuri kufa kupona, ili wasije wakaingia hatarini familia yake, mkewe, wanawe, wazee wake, ndugu zake. Na wanakuja pia na mali zao, wanahamasishana, hasa mwenye mali zake achukue. Kwa mtu atakuja na dhahabu zake hapo na nini, zile zimpe uwezo wa kupigana pamoja na kujilinda mwenyewe na maisha yake au msingi wa maisha yake huko pale. Kwa hiyo walikuwa wanategemea atapigana kwa ufanisi wa hali ya juu mpaka ashinde, asalimike na asalimishe vitu vyake na watu wake. Lakini sharia ya Uislamu, walikuwa askari wa Kiislamu wanaambiwa hamruhusiwi kumpiga mtu aliye nje ya uwanja wa vita, wala kuharibu majengo, kupiga watu ambao hawakushiriki, hawakushika silaha kuja kupambana na nyinyi, kuharibu mashamba, kuteketeza mifugo. Wanasomewa hawa wanawake wao wanakuja nao kwenye uwanja wa vita, wanashangilia wakikatwa vichwa Waislamu, wanawahamasisha ndugu zao zaidi wapigane kwa bidii, washinde, wasiitie kabila yao, nchi yao aibu. Sasa vita vikipiganwa, hawa wapiganaji wakifa, vikimalizika vita, kilichopo kwenye uwanja wa vita walioshinda wanachukua. Na kwa sababu Uislamu hauruhusu kumpiga mwanamke, hawa wanawake ndo wanachukuliwa wao kama mateka. Mwanamke utakayeruhusiwa kumpiga vitani ni yule ambaye kashika silaha, kaingia kwenye uwanja, kama hukumuua yeye atakuua wewe. Lakini hawa walikuwa wanakuja washangiliaji, wapiganaji wako hapa, wao wako nyuma, wanawahamasisha. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo moja katika njia ya dawa kuwalingania maadui zenu, mkiwapata hawa wanakuwa ni sehemu ya dawa, kampeni. Mkiwaoa wakaja ndani wakaiona jamii ya Uislamu, wakawa wanafahamu na wana uwezo, watasaidia kuwaambia, kuwalingania na wenzao na ndugu zao. Kwa hiyo Uislamu uliruhusu hivyo. Hawa mnaowakamata wamekuja vitani kuwahamasisha wanaokupigeni, basi ni milki yenu, ni katika jumla ya ngawira na mali zao nyingine, ngamia, ng'ombe, mbuzi, watakaokuja nao hapo mnachukua. Lakini sio mkimaliza vita muingie mitaani mkakamate majumbani wanawake. Hakuna. Waliokuja vitani kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo huyu bwana Abu Said al-Khudri anasema walienda vitani, hivyo vita vya Autas. Baada ya kumaliza vita wakawa wamepata katika jumla ya walivyopata ngawira, wanawake walikuwemo, lakini wanawafahamu hawa wengine ni wake za watu. Walipoulizia wakaambiwa kwa hawa ni halali yenu, na inakuwa ni halali kwa sababu Huyu ukimmiliki anakuwa yuko upande wa Uislamu, na kwa sababu yuko chini yako anapaswa atii amri zako, wewe ni kama mume wake. Sasa kitendo cha kwamba yuko huku, mahusiano yake na jamaa zake kule yamekatika. Kama kaslimu huyu, kitendo cha kwamba yeye Muislamu, mume wake hajataka kusilimu, kafiri, hakuna ndoa baina yao. Yani hata kusiwe na vita, familia ya makafiri wawili, mmoja akauona ukweli akaamua kusilimu, akamnasihi na mwenzake wasilimu, mwenzake akakataa. Yani kama mume kaona haki akasema mimi nakubali kuingia kwenye Uislamu, mke akagoma akasema mimi sitaki. Ndoa yao imevunjika akisilimu mmoja. Wakikubaliana wote wawili wakaja kwenye Uislamu, ndoa yao hiyo hiyo ya kijahili waliokuwa nayo huku kwenye Uislamu inatambulika. Kule kusilimu kwao kunarekebisha kila kitu. Lakini akisilimu mmoja, mmoja akakataa, mahusiano yao tayari yanakuwa yamevunjika. Kwa hiyo nyinyi msihesabu hawa ni wake wa watu. Mkishawamiliki kwa njia hii, mmehalalishiwa, mahusiano yao na waume zao kuanzia hapa yamekatika. Ndo Allah akawaambia walmuhsanatu minan nisai, mmeharamishiwa kufunga ndoa na wanawake walio kwenye ndoa, illa ma malakat aimanukum, isipokuwa wale ambao mumemilikishiwa kwenye mikono yenu ya kuume. Hao hata kama mnajua wana ndoa huko, ndoa zao zinakuwa zimeshakatika. Kwenye Suratul Mumtahina Allah amesema wala tumsiku bi'isamil kawafiri, vile vifungo vya ndoa vya ukafirini msivizingatie. Wanawake wakishakuja katika Uislamu msiseme lakini hawa ni wake za watu kule, waume zao wataleta shida. La tumsiku bi'isamil kawafiri, msivitambue vile vifungamano vyao vya ukafirini. La hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, hawa wanawake wakija kwenye Uislamu si halali tena kwa makafiri, wala wale makafiri si halali tena kwa hawa ambao wameshakuwa Waislamu sasa hivi. Uislamu ndo umehukumu hivyo. Kwa hiyo yule ambaye katoka kwenye ukafiri kaja kwenye Uislamu, kama alikotoka alikuwa ni mke wa mtu, hiyo ndoa yao haitambuliwi tena kwa mmoja kuingia kwenye Uislamu na mmoja akakataa. Naam, tunasoma aya hiyo leo. Walmuhsanatu minan nisai, mmeharamishiwa pia kuoa walio kwenye ndoa katika wanawake. Illa ma malakat aimanukum, isipokuwa wale ambao mikono yenu ya kuume imewamiliki. Maana yake ni kwamba walmuhsanatu minan nisai illa ma malakat aimanukum, bimaana wa hurrima alaikum, na mumeharamishiwa pia nikaha almutazawijati minan nisai, kufunga ndoa na walio kwenye ndoa katika wanawake. Mmeharamishiwa kufunga ndoa na wanawake ambao wako kwenye ndoa, wameshaolewa. Ila isipokuwa hao walioolewa, ma malaktumuhunna bisabyi, wale mtakaowamiliki kwa njia ya kuwateka walipokuja vitani. Wamekuja vitani kukupigeni na waume zao, waume wamekufa au wamekimbia, nyinyi mkakamata hawa, ruksa, milki yenu ni sehemu ya ngawira. Fayahillu lakum wata'uhunna, munahalalishiwa kuingiliana nao. Na hapa hakuna kwenda kumposa kwa walii wake, sijui umekubali kumuoa.
Lile tokeo lenyewe, zoezi lenyewe linatosha kuwa wamehalalishiwa Waislamu. Hawa mliowapata kwa njia ya kuwateka vitani, hawa ruksa mmeruhusiwa kukaa nao kama wake na mnazaa nao watoto, watoto wenu wanakuwa watoto halali kabisa. Ndoa yake imefungika kiivyo, inatosha. Hurrima alaikum nikaha almutazawijati minan nisaa, mmeharamishiwa kufunga ndoa na walio kwenye ndoa katika wanawake, illa ma malaktumuhunna, isipokuwa wale ambao mmewamiliki, bisabi, kwa kuwateka kwenye vita, kwenye mapambano. Fayahillu lakum wata'ahunna, munahalalishiwa kuingiliana nao, baada listibrai, wakishakuwa wako tohara. Yani ukimpata unakaa naye mpaka anapata siku zake, anatoka katika hedhi, anajitoharisha, alafu unampa kidogo discipline za Uislamu. Huku kwetu bwana mambo yako hivi hivi hivi, tofauti na huko mlikotokea. Hapo inakuwa yuko halali kwako. Walau kana lahunna azwajun, hata kama huko walikotoka ana mume au wanao waume zao huko walikotoka, kwa pale walipopatikana ndoa zao zimevunjika. Ni sehemu ya dawa hiyo, wakome kuleta wanawake kule, si kwa hala kwa kuja wanawake vitani, pale pahala pa mambo mengine. Kwa hiyo hata kama walikotoka walikuwa ni wake za watu, kwa njia hii waliokuja wakapatikanwa, nyinyi Waislamu mmeruhusiwa. Walau kana lahunna azwajun fi dari alharbi, hata kama walikuwa wana waume zao pale kwenye mji wa vita. Lianna bisabi, kwa sababu kwa kitendo cha kutekwa nyara mahala pa mapambano, tanqati'u ismatal alkafir, mahusiano yake na kafiri au na ukafiri yanakuwa yamevunjika. Anakuja kukaa kwenye misingi ya Kiislamu, anasimamiwa Kiislamu, anakuwa chini ya mtu kama mumewe. Wala tumsiku bi'isami alkawafiri, kama ile aya ya suratu Al-Mumtahina ilivyosema, wala tumsiku bi'isami alkawafiri, vifungo vyao vya ndoa vya ukafirini hapa msivizingatie tena. Kwa hiyo wanawake kama hawa mmehalalishiwa, hata kama walikuwa ni wake za watu, jamaa huko aliye tu tena, kama ana jingine la kufanya mwache afanye, lakini hapa huyu si mkewe tena. Unampelekaje mkeo mahala hapa? Jeshini hakutaki utani. Yaani wewe ingia tu bavuai pale, fanya kama umekosea njia, utizame watakavyokushughulikia. Naingia kambini kwa watu, wala huji kumhadisia mtu yatakayokukuta. Au pita mtoni pale getini, ingia mbio, useme nimekosea, utizame wenyewe watakavyokushughulikia. Haya mambo ya kijeshi. Kitabu Allahi alaikum, haya ni maagizo ya Allah ambayo ni faradhi kwenu, munapaswa kuyatekeleza. Wale mlioambiwa haramu kuoa, tambueni kuwa ni haramu na hampaswi kufanya haramu. Kile mlichoruhusiwa msije mkasema mna kigugumizi, lakini hivi hivi, mshaambiwa ruksa, fanyeni halali kabisa. Haya ni maamuzi ya Allah. Kitabu Allahi alaikum, yani hadha faradullahi alaikum, Allahu farada hadha lakum, Allah ndo kakufaradhishieni hivi. Kwa hiyo kama mmesilimu, mmesema la ilaha illa Allah, kwa hiyo haki ya la ilaha illa Allah ni kuobey orders. Mnachoambiwa kinafaa kinafaa, acheni acheni, ndo maana yake. Kwa hiyo hao walio haramu mutambue ni haramu na musionekane kwenye haramu hizo. Wale mlioambiwa halali ni halali kwa taratibu na sharti na vigezo mtakavyowekewa, Allah ndo kaweka hivyo. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, na mmehalalishiwa wanawake wote wasiokuwa hawa walioainishwa hapa kuwa ni haramu kwenu. Wa uhilla lakum, na mumehalalishiwa ma waraa dhalikum, Wanawake wengine wote zaidi ya hawa mlioharamishiwa watakuwa ni halali. Yani uhilla lakum nikaha ma siwahunna, mmehalalishiwa kufunga ndoa na wanawake wasiokuwa hawa walioharamishwa hapa. Antabtaghu bi amwalikum, hao mlioruhusiwa mutafute mahusiano na wao kwa mali zenu. Yani unataka kuoa ujipange, nacho nikidaiwa nacho cha kupeleka, mali yako muhimu. Imesisitizwa sana mahari kwenye kuoa, lakini wengine wanasema ya nini mimi kugharimika kufuga ng'ombe na nyama tele buchani? Sasa hiyo nyama kwani inapatikana bure sadaka? Si pia inataka pesa ukanunue kilo shilingi 12,000 siku hizi. Wanasema maziwa yamejaa, na maziwa pia hugaiwi bure. Kwa hiyo basi msemo tu ambao hata haufanani. Anasema hataki kuoa kwa pesa, kwa gharama, kwa sababu wanawake wa bure wamo, wanatongoza wenyewe, na wengine hata kwa kukopa utapata 10,000, 12,000, sina 2,000 yuko tayari, sasa hivi sina, nitakukopesha. Mambo yalivyobadilika siku hizi, heshima ya mtu anaiharibu mwenyewe mtu heshima yake. Lakini Allah anasema hapo ni mahala panapo utu wa mtu, hautakiwi kuvurugwa. Mahusiano ya kimapenzi baina ya mwanamme na mwanamke lazima yafuate utaratibu, pafungwe ndoa na mahari ni muhimu. Hao mlioruhusiwa, antabtaghu bi amwalikum, muwatafute kwa gharama ya mali zenu. Muhsinina, mufunge nao ndoa. Ghaira musafihin, hapana kukaa nao kwa njia ya sifahi. Sifahi ni zinaa. Sawa sawa ya kwamba umepiga mara moja alafu mkaondoka, kila mtu akaenda na kwake, hiyo ndio inaitwa sifahi. Au khadan, yule ambaye unakaa naye kinyumba, mpenzi mmoja, pika pakua, lakini hujamuoa hata hujatoa shilingi, karidhika kutoka kwao akaja akaishi na wewe, unaleta anapika, mnalala, hii ndo inaitwa akhdani. Yote ni haramu. Inasisitizwa ni ndoa ambayo ugharimike kutoa mahari na taratibu za ndoa zitimie. Kwa hiyo waliohalalishwa kufanya nao mahusiano ni wengine ambao wako nje na hii orodha ya walioharamishwa. Na hao ambao mmehalalishiwa kufunga nao ndoa, antabtaghu bi amwalikum, muwatafute kwa mali zenu, muhsinina, mufunge nao ndoa, ghaira musafihin, sio mufanye nao zinaa. Lakini Waislamu wa sasa hata hawaelewi yote haya. Zinaa ipo tu mpaka watoto wadogo. Yani iradatu an tatlubu nisaa bitariqin shar'iyyin, haja ya mtu kuwa anahitaji mke kwa njia ya kisheria, fatadfa'u lahunna almuhura, jipangeni kuwapa hao wanawake mahari. Halu kaunikum mutazawijin, yakishapatikanwa mahari munajenga mahusiano nao katika hali ya kuwa mumeoana. Toa mahari, pafungwe ndoa, wahusike ndugu na jamaa na wazazi wa pande zote mbili, jamaa wa muoaji, jamaa wa muolewaji, ifanyike ndoa ghaira zanini, isiwe wanakaa kwa njia ya zinaa. Hiyo zinaa hairuhusiwi. Innahu kana fahishatan wa saa sabila. Zinaa ni uchafu na ni njia mbaya, si dasturi nzuri kwa wanadamu waliokirimiwa akili. Famastamta'tum bihi minhunna, wale mtakaofanya stimtai nao, yani ambao ndo mmefanya mahusiano ya mke na mume, mtalala, mtafanya hivi, mtafanya hivi, Ndio istimtaa. Wale ambao mmekuwa mmeridhika, mimi katika maisha yangu nataka niwe na huyu, niishi naye, awe mke wangu, utakayemchagua kuwa ni mke wangu wa kustarehe naye, faatuhunna ujurahunna farida, sisitizeni, hakikisheni munawapa mahari yao. Hiyo ni faradhi ya Allah. Fungu wamemegewa, wapeni kitu. Utatamkiwa mwenyewe, ukishindwa shauri yako, ukipatana sawa, lakini kile mtakachokubaliana hiyo itakuwa ni faridha, ni haki yao wanawake wapewe. Fama taladhadhtum bihi minan nisai, wale mtakaostaladhi nao katika wanawake, kwamba mtakuwa mmetengeneza uwezekano wa kufanya mahusiano na tendo la ndoa. Mtakaostaladhi nao katika wanawake binikahi, kwa kuwaoa, faatuhunna muhurahunna, wapeni mahari yao, faridatan faradaha Allahu alaikum, hii ni faradhi amekufaradhishieni nyinyi wanaume Allah, muwape wanawake. Mnataka kutengeneza mahusiano ya ndoa, wapeni munaowaoa mahari yao. Allah kafaradhisha hivyo. Kama unavyojua sala ni faradhi, basi na mahari nayo faradhi, toa mahari. Biqaulihi, inakuwa ni faradhi kwa kauli yake Allah aliyesema, wa atu nisaa sadukatihinna nihla. Nyuma huko tulikotokea, wake mnaowaoa wapeni mahari yao, ni haki yao ya kisheria. Na hii si sheria ya Dodoma bungeni, eh? Allah mwenyewe ndo kaweka sheria zake. Kwa hiyo katika sheria zake hakuwekeeni hiyo, wapeni wake mahari yao, ni haki yao ya kisheria. Thumma qala taala, alafu akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, hamtokuwa mmefanya dhambi, si vibaya kwenu, fima taradaitum bihi, kwenye kile ambacho mtaridhiana kwacho. Kuna kitu mmeridhiana, pande zote mbili zimeridhika. Min ba'di alfaridha, baada ya kukatwa kima cha mahari. Si kosa kwa kile kitakachojiri baada ya kushakukatwa mahari, yani la ithma alaikum, hamtokuwa na dhambi, hamtohukumiwa kuwa mmefanya vibaya. Fima asqatna min almahri biridahunna, kwa kile watakachosamehe wenyewe wanawake katika mahari kwa ridhaa zao. Huambiwi umemdhulumu mwenyewe akisema basi, kwa sababu mwanamke naye huwa akaumbwa ana huruma, anajua maisha ya mchumba wake si mazuri, pato lake dogo, kaja kwa mawalii wamempiga kigongo kikubwa, tupe milioni 6. Na mwanamke anajua huyu jamaa atakuwa kaadhibiwa sana kudaiwa milioni 6. Basi akiamua kusamehe kidogo, hiyo itakuwa ni halali. Mwenyewe muhusika aliyeambiwa apewe mahari kasamehe kitu kidogo, sio kosa. Lakini upande wa pili wa shilingi, na mwanamme naye vile vile aliyedaiwa, kadaiwa kima fulani, akiamua kuongeza chochote sadaka yake, sio kosa vile vile. Labda katika mazingira fulani unaweza ukaonekana unaonyesha jeuri. Sio tumekudai milioni 6 unaleta milioni 8, ndo nini manake? Unatuonesha nini? Lakini sio kosa mbele ya Allah, inatengeneza mapenzi na ukaribu. Fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria. Tumepita hapo nyuma tu. Kama zitaridhika nafsi zao wanawake kwenye mlichopatana nao cha mahari, wakasamehe kidogo au wakampa mtu kidogo, hicho mlichosamehewa au mlichopewa kuleni, hicho ni safi na halali. Ndio hiyo inazungumzwa, si makosa, sio dhambi kwa kile ambacho kwa maridhiano au kwa ridhaa mwenye haki kasamehe haki yake, akasema na hii nampa mwingine mwenzangu. Mkifanya hivyo, Hiyo inakaribisha mtu kwenye uchamungu, ndo ihsani. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathir, idha faradta laha sadaqan, we mwanamme utakapomgawia, utakapomwainishia mwanamke mahari, fa abraatka minhu au an shay'in minhu, mwenyewe baada ya kutajwa kima cha mahari mwanamke akasamehe kama ni yote au sehemu ya mahari, fala junaha alaika, kwako wewe mwanamke mwanamme inakuwa sio kosa. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama yeye ndo kaposwa ndoa yake ya kwanza. Mama Khadija kapenda sana, kavutiwa sana na huyu mtu awe mume wake, na akamuita shoga yake. Mama Khadija alikuwa na shoga yake anaitwa Nafisa, akamuita nyumbani kwake, akamwaridhia haja aliyonayo moyoni. Anaambia, huyu kijana wallahi ni mtu wa kheri, ningependezewa sana katika maisha yangu akawa mume wangu, lakini naona kuna vizuizi kadhaa, mimi ni mkubwa kwa umri kuliko yeye, sijui kama hili litakuwa sio kikwazo. Nafisa akamwambia shoga yake Khadija, akamwambia hilo dogo tu niachie mie hiyo kazi, si unajua mashambenga. Akasema hiyo kazi niachie mie, si unamtaka yeye? Namtaka kweli kabisa, yeye kweli. Basi akaingia mitini, akenda kwa wazee wa Muhammad, akalipanga la kulipanga. Abu Talib akasema mimi sina tatizo na hili, ni jambo la kheri, akiridhika mwenyewe. Kwa hiyo akafuatwa Mama Nafisa mwenyewe akamfuata Mtume. Wakati huo alikuwa ni mdogo, ana umri wa miaka 25. Akamuelezea anachohitaji Khadija. Na Mama Khadija, Mtume ni bosi wake, alishamtuma wakati huo tripu ya biashara kwenda Sham, akarudi na faida kede kede. Halafu akasifiwa Mama Khadija uaminifu wa huyu kijana na maajabu alionayo kwenye safari yote tangu tumeenda mpaka tumerudi. Ndo akavutiwa naye, na kwa sababu Mama Khadija alikuwa ni mtu katika watu wasomi, kasoma habari za dini zilizopita, wazee wake wengine walikuwa ni viongozi wa dini ya Ukristo, anafahamu masala ya wahi. Kwa hiyo akapenda, huyu ningelipata mimi akawa mume wangu ningelikuwa jambo la maana. Mama Nafisa akaunganisha picha mpaka mambo yakajiseti, Mtume akakubali, wazee wake Mtume wamekubali, Mama Khadija mwenyewe ndo akatengeneza gharama ya harusi, kwa sababu Mtume mwenyewe alikuwa choka mbaya, hana kitu. Yaani vijana ndo wanafahamu upesi lugha hizo. Ikafanywa harusi, Mama Khadija akawa ndiye mke wa kwanza na pekee wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na ndiye aliyezaa naye watoto, kazaa naye watoto. Kwa hivyo si kosa kwa mke kusema nimesamehe mahari yote na msamehe huyu mwanamme. Haambiwi kafanya dhambi, wala mwanamme kusamehewa mahari haambiwi kamdhulumu mwanamke. Kazungumza Allah, ridhaa ma taradaitum bihi, ridhaa, kwa ridhaa yake mtu kasamehe. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo atakachokusamehe mwanamke, we utakuwa huna kosa kama kasamehe mwenyewe kwa ridhaa yake. Sio kwamba umetengeneza mazingira ukamfosi ukamlazimisha. Mwenyewe kwa ridhaa yake kaona hali yako na anahitaji ukaribu na wewe, akaamua basi nimwepesishie huyu jamaa, akasamehe. Kwako wewe utakuwa huna kosa, wala alaiha, wala yeye aliyesamehe atakuwa hana kosa. Ni jambo la kheri hilo. Kwako mwanamme hakuna kosa, na kwake yeye kutakuwa hakuna kosa fi dhalika, kwa kufanya maamuzi kama hayo. Lakini hata na wewe pia kile utakachodaiwa ukitoa zaidi, ndo unajenga nyumba yako mwenyewe, unatengeneza msingi imara. Sio kosa kile mtakachoridhiana baada ya kukatwa kima cha mahari. Inna Allaha kana aliman hakima, Hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu, anajua kila kitu, na anapofanya maamuzi yake na anapoumba viumbe vyake hufanya kazi zake Allah kwa hikma kubwa. Inna Allaha kana aliman bimasalihi libadi, Allah hajaacha kuwa ni mwenye elimu ya kujua mambo yenye maslahi kwa viumbe wake. Maslahi ya viumbe wake anayajua. Kwa hiyo anapokuamrisheni mambo anazingatia maslahi yenu. Hakiman, alafu pia Allah ni mwenye hikma fima sharaa lahum, kwenye kile anachowapangia viumbe wake, min alahkami, katika hukumu zake, sharia zake, mambo ya ibada na mambo mengine, anakupangieni vitu kwa hikma kubwa ambavyo vinazingatia maslahi yenu ya muda na ya kudumu kesho. Waman lam yastati minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minati, na nyinyi wanaume, kwa yoyote kati yenu ambaye hamiliki gharama za harusi, waman, na yoyote ambaye lam yastati minkum, hana uwezo kati yenu, tawlan, wa kumudu gharama za harusi, ikiwemo hayo mahari, hana hata uwezo wa mahari. Kwa yule ambaye uwezo miongoni mwenu hana, an yankiha almuhsanati, uwezo wa kumwoa mke kindoa, almu'minati, ambao ni wanawake walio huru waumini. Zama hizo Qur'ani inashuka, kulikuwa kuna mambo ya utumwa bado, na kuoa mwanamke huru inaweza ikawa ghali, lakini mwanamke mtumwa inawezekana ndoa yake au gharama zake zikawa nafuu, lakini kuna side effect zake. Ukioa mtumwa, mtumwa ni bidhaa ya watu, kamilikiwa na bwana wake. Bwana wake akikubali kukuozesha wewe mtumwa wake, kinachozaliwa pia kinakuwa ni mali yake. Yaani wewe inakuwa kama beberu la kupandishia tu pale nyumbani. Faida yako wewe ni kukidhi yale matamanio yako tu, ili usizini anapo mahala halali pa kumalizia. Umenifahamu eh? Sasa kuna tofauti ya kuoa mwanamke huru na kuoa mwanamke mtumwa. Sasa Allah anaweka utaratibu kwa wale wanaume ambao ni masikini, maisha yao magumu, uwezo wa kwenda kuoa mwanamke huru, gharama hizo hawana. Man lam yakun minkum dha sa'atin wa qudratin, yule ambaye kati yenu wanaume hana uwezo wa kiuchumi, an yatazawaja alharair, uwezo wa kumwezesha kuoa mwanamke huru ambaye siye mtumwa, almu'minati, ambao ni waumini, sio makafiri. Maana muumini haruhusiwi kufunga ndoa na kafiri. Sasa na huku muumini mwanamke huru ana kwao, na hao wenye mtoto wao nao wataangalia nani kaja, huyu si mzigo tu atakuwa kwetu. Tu kweli tumpe binti yetu. Inakuwa kidogo pana vikwazo. Na wewe ni mtu mwanamme, matamanio unayo, unahitaji maisha ya ndoa. Kama humudu gharama, famimma malakat aymanukum, kama uwezo wa kuoa mwanamke huru hamna, basi toshekeni na wale ambao mikono yenu ya kuume imemiliki. Inawezekana mtu lofa, lakini ni askari, kaenda huko kwenye mapigano, ile fursa na yeye ikamfika, akapata yule suria. Unaona, huyu si mtumwa wa mtu, huyo atakuwa kamilikiwa na mkono wake wa kuume. Hakutoa mahari, mahari yake ni kule kurisk maisha yake kwenda vitani. Kama anaye huyu, basi anatosha, anakuwa mke wake, wanazaa watoto. Mefahamiana eh? Yule ambaye ni masikini hamudu gharama za ndoa, famimma malakat aimanukum, toshekeni na hao waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Min fatayatikumul mu'minati, katika vijakazi vyenu, yani watumwa wa kike. Yule ambaye kapatikana kama sabi vitani, Yule si mtumwa wa mtu, na aliyemiliki anakuwa ni wake mwenyewe. Lakini kama hukuwa na yule, wako watumwa ambao mabwana zao wanataka pia kuzalisha mali kwa upande mwingine, kuzalisha rasilimali watu, kuzalisha vitumwa vitumwa vidogo vidogo. Unaweza kwenda kuoa mtumwa wa mtu, ukawa unakuja pale nyumbani kwako, lakini nguvu zako tena ndo zinakuwa ni haki ya mtu mwingine. Falahu an yankiha min al-ima, kama hana uwezo wa kuoa mwanamke huru, anaweza kwenda kuoa mtumwa, lakini sharti pia mtumwa huyo almu'minati, wawe ni katika wale watumwa ambao wameamini. Wako watumwa ilipokuja haki wakaiona wakaikubali, kama kina Bilal. Kwa hiyo walikuwepo wanaume na wanawake wamesilimu. Kwa hiyo unaweza ukenda ukaoa mwanamke huyu wa gharama nafuu. Kama gharama ya mwanamke huru huna, unaweza kwenda kuoa mwanamke wa gharama nafuu. Allati yamlikuhunna almu'minun, watumwa wa kike waliomilikiwa na mabwana Waislamu. Kwa hiyo huyu muumini mwenzio anajua thamani ya imani, anajua utu. Kwa hiyo hapa hutopoteza kuliko kwenda kumuoa mtumwa aliyemilikiwa na kafiri, toka hapo dini yako anaichukia. Lakini kwa Muislamu kuna mtumwa, unaweza kwenda kuoa mtumwa huyo ukapata ule unafuu na ukastiri matamanio yako yasende katika haramu. Wallahu a'lamu biimanikum, Allah anajua imani zenu nyote, siri zenu za moyoni Allah anazijua. Wallahu a'lamu biimanikum, Allah anajua imani zenu. Jumlatu mu'tarida, hii sentensi kama imeingilia kati. Allah anazungumzia topic nyingine ya ndoa, alafu akachomeka hicho kitu. Yani kuweni makini, Allah hamumdanganyi, anajua siri zenu za moyoni, imani zenu anazifahamu. Libayani annahu yakfi min al-iman, anaweka hii kubainisha kwamba ile fekta ya imani ni muhimu. Wewe kama ni mu'min unakwenda kumuoa mwanamke mu'min, japokuwa ni mtumwa, lakini imani ni muhimu. Allah anajua imani zenu, kwa hiyo na nyinyi mujue kwamba mnajulikana imani zenu. Jumlatu mu'taridatu libayani annahu yakfi fil imani ma'rifatu dhahir wallahu yatawalla sarair. Sentensi hii ndogo aliyoiweka hapo Allah katikati inatufahamisha kwamba sisi hatujuani kama yeye muumba wetu anavyotujua. Kwa hivyo kwa dhahiri sisi tutakuwa tunaonana waumini sote kama tumejaa humu kwenye hii nyumba, kila mtu imani yake, tupo wengi. Siri za kila mmoja wetu Allah ndo anayezijua. Kumbe jingine hapa bonge la mtu lipo kazini, moyo unamuuma akisikia baadhi ya maneno, ripoti mbaya anaandika, akiondoka hapa anapeleka, hamumjui. Lakini wewe ukiona tupo wengi, mashallah, Uislamu umekubalika. Sasa Allah kaweka hicho kitu, wewe na imani yako ndo unajijua mwenyewe. Jitahidi kwa kiasi cha ule uwezo wako wa akili uende pahala panapo watu wanaofanana kwa muumini mwenzio. Kwa ile juu juu unavyojua hii ni nyumba ya waumini, huyu bwana ni muumini, anao watumwa, nategemea kwake kheri. Kile cha juu juu unachokijua basi hicho ndo kikusaidie kufanya kazi. Wallahu yatawalla sarair, siri za moyoni Allah ndo anayezijua. Maana wamekuja watu aya zikashuka kuwakashifu, wakati huo walikuwa wanaonekana ni Waislamu wazuri, wako karibu na Mtume, lakini yakaja mambo yakaainisha kumbe hawa watu sio wazuri. Allah anasema kwa mfano, wayahlifuna billahi ma qalu. Hawa watu wanaapa yamini mbele ya Mtume, wasema wallahi sikusema maneno hayo mimi. Allah kayasikia, asema watu wanaapa yamini billahi sikusema.
Walaqad qalu kalimata alkufri, wakati wamesema kweli maneno ya ukafiri. Wahamu bima lam yanalu, na wameazimia mambo ambayo hawana uwezo wa kuyatimiza. Kwa hiyo kwa dhahir anaonekana ni mtu wa kheri, Muislamu, yuko mbele, yuko karibu na Mtume, lakini siri yake yuko anayejua siri ndo kaja kufichua. Kwa hiyo yale mnayoyajua kwa kiasi cha uwezo wenu ya dhahiri, yachukulieni hivyo kama mnavyoyajua. Siri zake ndani muachieni Mola wenu. Anatoa maelekezo, muyafanyie kazi kwa kiasi ya dhahiri yenu mnavyofahamiana. Siri tena muachieni mwenyewe. Ba'dukum min ba'din, nyinyi waumini ni wamoja, mnafaa kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Innakum jami'an banu Adam, hakika nyinyi nyote ni watoto wa Adam, mmetokana na asili moja. Wa min nafsin wahidatin, nyote nyinyi mmeumbwa kutokana na nafsi moja, ndo huyo Adam. Fala tastankifu min nikahihinna, musione kinyaa kuwaoa hawa walio kwenye utumwa. Fekta ya imani zingatieni, ni Muislamu mwenzangu mumin, lakini mtumwa. Na wewe uwezo wako wa kumwoa mwanamke mzuri mrembo huru huna, basi tawakal kwa Allah, muoe japo huyu mtumwa. Udhibiti matamanio yako, udhibiti matumizi ya utupu wako, usifanye haramu, na utatuliza nafsi yako hapo. Nyote ni binadamu, huyu ni binadamu, japo kuna ili jambo la utumwa si zuri, lakini basi we tawakal kwa Allah, oa japo mtumwa. Kama uwezo wa kuoa mwanamke huru huna, oa japo huyu. Faruba amatun khairun min hurratin, huenda ikawa huyu mtumwa, mwanamke mtumwa, akawa ni bora katika maisha yako kuliko mwanamke huru. Wanawake huru wangapi wanazingua huku, ndoa zinashinda, wanaachwa, wameolewa kwa pesa nyingi. Lakini utapata mtu duni, kadharaulika na watu wengine, akawa ndo kitulizo cha maisha yako, ukaishi maisha ya furaha kabisa, hujui siri zilizopo. Kwa hiyo Allah akasema kama unashindwa kuoa mwanamke huru, basi japo mtumwa oa. Wa fihi taanisu lahum nikaha al-imaa, Allah anawaliwaza wanaume na kuwashajiisha wawaoe hata hawa watumwa. Falibratu bifadli al-imani, cha kuzingatia tu kigezo kiwe ni imani. Usiwe tu madamu huyu nimempenda nitaoa. Imani uangalie. La bifadli al-ahsabi, si kwa sababu ya fadhila ya hasabu ya mtu, nafasi yake kwenye jamii, wal ansabi, au nasabu yake ni fulani binti fulani bin fulani. Hapana, imani ndo kigezo muhimu Allah akakiweka hapo. Oweni japo watumwa waumini. Fankihuhunna, hawa watumwa nao waoweni, biidhni ahlihinna, kwa idhini ya mabwana zao. Yule aliyemmiliki ndo walii wake, unakwenda pale kuzungumza naye, mnakubaliana, unaoa. Tazawajuhunna biamri asyadihinna, waoweni kwa amri za mabwana zao. Asyad ni jamu ya neno sayyid, bwana mmiliki. Wa muwafaqati mawalihinna, na kwa kuwafikiana na mawalii wao, watawaliaji wa mambo yao. Kwa hiyo wale ambao hawa watumwa wako huko wamemilikiwa, nyinyi kafanyeni mazungumzo huko, nimempenda huyu mjakazi wako fulani, nataka uniozeshe. Basi mnakubaliana, unaoa. Na hata huyo mtumwa naye, waatuhunna ujurahunna bilmarufi, wapeni na wao mahari yao kiasi ya haja na mazingira, wakati hali ilivyo. Isiwe tena mtumwa ukataka hapo bure. Wapeni na wao mahari yao, yule anayeolewa apewe mahari ya kuolewa kwake bil maarufi, kiasi cha uwezo wa huyo mwenye kuoa. Kule kwa mwanamke huru kashindwa, basi ajipange chochote cha kutoa hata kwa huyu mtumwa, ampe mahari yake bil maarufi. Jitahidi kadri ya uwezo wako umpe mahari. Yani idfa'u lahunna muhurahunna, hata na hawa watumwa nao wapeni mahari yao, antibi nafsin, kwa roho zenu zikiwa radhi.
Sio unatoa roho imekunja, toa kitu. Wala tabkhasuhunna minhu shay'a, wala msiwapunje kile wanachostahiki kupewa. Alistahiki angalau kupewa 20,000, hata hiyo usimbanie ukasema 5,000 inamtosha. Kama mazingira ni 20,000, mpe 20,000, usimlazie kihivyo, mpe na yeye haki yake. Istihanatan bihinna, msiwape kitu duni kwa sababu ya kuwanyongesha, kuwadharau, kuwadhalilisha. Wapeni na wao ni wanawake, wapeni mahari yao. La tabkhasuhunna minhu shay'a, msiwadhulumu chochote katika mahari. Istihanatan bihinna, kwa ajili ya kuwaonyesha unyonge. Likaunihinna imaan, kwa sababu wao ni watumwa, msifanye hivyo. Likaunihinna imaan mamlukatin, kwa sababu wao ni watumwa waliomilikiwa, tena na nyinyi mkapeleka idhilali kwa wao, mkawaoa duni. Mwenyewe bosi anaweza akadai chake hicho, hachendi kwa anayeolewa. Mpe anayeolewa haki yake. Muhsanatin, na hawa watumwa mukae nao kwenye ndoa. Ihsani hisnu nikah, inasisitizwa mufunge ndoa. Kaeni nao kwa mapenzi baada ya kufunga nao ndoa. Ghaira musafihatin, musikae nao kwa njia ya sifaa, kuzini tu. Yani afifatin ghaira mujahiratin bizina, kaeni nao kwenye stara ya ndoa, wajulikane wameolewa, sio mkafanya nao zinaa tu. Kwa bosi hamna tatizo, anaweza akakupa mtumwa wake, si tumeambiwa anazalisha watumwa wengine. Lakini wewe ni mtu mhuru, Muislamu, unaheshimu dini yako, basi fanya zile taratibu za kuiweka ile heshima ya dini mahala pake. Usifanye zinaa wala usimdhulumu huyu mke wako. Wala mutakhidhati akhdanin, wala msiwafanye khadan. Khadan ni yule ukakaa naye kinyumba. Zina unaweza ukaonja leo, ukienda Dodoma hulali kitanda cha peke yako, ukienda Songea hulali kitanda cha peke yako, ukienda zako Iringa hulali kitanda cha peke yako. Yani mote kila unapokwenda unachukua mwanamke unatumia, ukesha unaondoka. Hiyo ndio inaitwa sifahi. Lakini khadan ni yule mpenzi mmoja mwaminifu, hujamuoa lakini unaye huyo huyo, pika pakua, mnazaa watoto, hujamuoa. Yote mawili Allah hataki. Kasisitiza ndoa ipite, sio kuzini tu kwa njia ya kupiga ukaondoka au kudumu hapo hapo lakini hujafunga ndoa. Ghaira musafihati, musifanye nao sifaha ambayo ni zina, wala mutakhidhati akhdani, wala msiwaweke kinyumba wakati hamjawaoa. Yote ni makosa. Aya zinasomwa kila siku, lakini Waislamu haya mambo ndo tabia yao, kama hawajakatazwa vile. Yani wala mustamiratin bizina, musikae nao wakiwa wanadumisha tendo la zinaa, ma akhdanihinna, pamoja na wale waliowaweka kinyumba mabwana zao, msifanye hivyo. Qala Ibn Abbas, na amesema bwana Abdullah ibn Abbas, alkhidnu, hiyo akhdani ni jamu ya neno khidnu. Kwa hiyo alkhidnu huwa sadiqu almar'a, khidnu ni mpenzi mwanamke au mwanamme. Mpenzi awe mwanamke au mwanamme anayekaa na mpenzi wake maisha ya ndoa, lakini hawajaoana. Sadiqul mar'ati ni rafiki wa kimapenzi wa mwanamke. Yazni biha, mwanamke huyu huwa anazini naye tu huyo, sirran, kwa siri. Fanaha Allahu taala anil fawahish, Allah mtukufu amekataza machafu kama haya yote, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyo ya wazi yanayojulikana na yale ambayo wahusika wenyewe huwa wanajitahidi kuficha wakafanya siri. Siri, mtu na heshima yake na anaheshimiwa, lakini anaweza akawa mwenyewe ana siri yake huko, anaye hiyo khidni kaweka ndiye mwenyewe siri yake, Anakwenda akapiga piga, anapeleka gharama na nini, hajaoa. Hayo Allah yote kaita ni fawahish, hayatakiwi. Fa idha uhsinna, hawa wanawake wajakazi au watumwa wakishaingia kwenye ndoa, wakafanyika ndoa, fa in ataina bifahisha, watakapokuja kukutikana wamefanya machafu ya zina, ni mtumwa lakini ni mke wa mtu, keshafunga ndoa. Mtumwa wakati mwingine bwana wake anaweza akamtumia kwa faida, akakusanya mizinifu huko, akataka pesa, lete pesa kama unataka kustarehe, akampa watumwa wake, wakapanda, wakipata watoto wanakuwa watumwa wake, kaongeza. Lakini huyu kaja kwa lengo zuri, kaoa kwa ndoa. Kama huyu mtumwa naye akaja akachepuka, ni mke wa mtu, akakutikana kafanya kosa la zina, ndio hiyo. Fa idha uhsinna, wanawake watumwa watakapofungishwa ndoa, wakajulikana wana ndoa na waume zao, fa in ataina bifahishatin, wakitenda chafu la zinaa, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsinati, wanalazimika wapewe nusu ya adhabu ya wanawake huru walio kwenye ndoa, min aladhabi, katika adhabu. Hapa panachanganya kidogo, maana yake huyu ni mtu kaolewa, na wanasema adhabu ya zinaa kwa mwanamke aliyeolewa au mwanamme aliyeoa ni kupigwa mawe mpaka afe. Sasa nusu ya adhabu hii inakuwaje? Watu huuliza hivyo. Hakuna nusu ya kifo. Mmefahamu eh? Hakuna nusu kifo. Lakini adhabu iliyoainishwa kwenye Qur'ani ni ya fimbo 100. Azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamme na mzinifu mwanamke, kila mmoja mpigeni fimbo 100. 100 kamili, yani 1, 2, 3, 4 mpaka 99, 100. Wala taakhudhukum bihima rafatun fi dinillah, mnapotekeleza adhabu hii isije ikakuchukueni huruma katika kutekeleza adhabu iliyo kwenye dini ya Allah. Yani yapige mtu mwenye nguvu zake bila ya kuona huruma mpaka 100 zitimie. Waliyashhad adhabahuma taifatun minal mu'minin, adhabu ya wawili hawa ikifanyika ifanywe hadharani, washuhudie watu wengi waumini. Sasa nusu ya 100 ni 50. Mwanamke huru anapigwa fimbo 100 na mwanamme huru anapigwa fimbo 100. Sasa mwanamke huyu mtumwa akikutikana kafunga ndoa alafu kafanya kosa la zinaa atapigwa fimbo 50 hadharani. Ndio maana yake. Fa idha uhsinna bizawaji, wanawake hawa watumwa wakisitiriwa kwa ndoa wakaolewa, thumma zanaina, alafu wakakutikana wamezini, mke wa mtu kazini, fa alaihinna nisfu ma ala alharairi, hawa watapewa adhabu nusu ya adhabu wanayopewa wanawake huru, min uqubati zina, katika ile adhabu ya zinaa. Dhalika liman khashiya al'anata minkum, hii hukumu ya kwamba Allah kakuruhusuni muoe japo watumwa, dhalika, idhini hii, liman khashiya al'anata minkum, ameidhinishiwa yule anayeogopa mashaka ya nafsi yake. Al'anata sio laana, al'anata sio laanata, Al'anata, yule anayeogopea mashaka ya nafsi yake. Ukiwa katika umri fulani na wewe ni mzima wa afya, matamanio yatakusumbua. Unasikia wengine huko wanakamatwa wameingilia ng'ombe, wakati wanawake msimu huu wako tele, lakini mtu anaingilia ng'ombe, anaingilia mbuzi. Sasa hiyo laana sio laana, hiyo alanata ni ule usumbufu wa kimatamanio unaomfika mtu. Kama huwezi kustahamili matamanio yanakupelekesha, na mwanamke huru hummiliki, basi oa japo mtumwa, utatulia nafsi yako.
na utadhibiti na kuhifadhi utupu wako. Allah ndo katoa hiyo idhini kwa yule ambaye anisikia mimi kukaa hivi siwezi, matamanio yananisukuma, nitakuja kuteleza nifanye maovu. Innama yubahu nikaha al-imai, kwa hakika inahalalishwa kuoa wanawake watumwa, liman khafa ala nafsihi alwuqua fi zina, kwa yule anayeiogopea nafsi yake kuingia kwenye machafu ya zina. Nimechoka kukaa katika hii hali, matamanio yananisukuma, uwezo sina wa kuoa mwanamke huru, basi unaambiwa unafuu upo, utumie. Imefahamika hiyo eh? Wa antasbiru khairul lakum, lakini mkisubiri ni bora zaidi kuliko kwenda kuingia kwenye mashaka kama haya. Unapunguza tatizo fulani, lakini linajengeka tatizo jingine. Kwa hiyo wa antasbiru, kama mtasubiri mpaka Allah akuwezesheni, khairul lakum, kusubiri ni bora. Yadhibiti matamanio yako, funga sana suna, punguza msosi ili matamanio yasipande kwa kasi. Halafu hangaika sana, jitume, muombe Allah, ufanye kazi, upate riziki, upate kufungukiwa na maisha, uoe mwanamke anayefanana na wewe. Lakini ikishindikana, basi oa japo mtumwa. Hii ameruhusiwa yule anayeiogopea nafsi yake kuingia kwenye matatizo ya zinaa, maana nayo hayana matokeo mazuri. Wa antasbiru khairul lakum, lakini mkisubiri ni kheri kwenu, yani sabrukum wa taafufikum an nikahihinna, kule kustahamili kwenu na kujizuia kuoa wanawake watumwa, afdalu, inakuwa ni bora zaidi, lialla yasira alwalada raqiqan, ili watoto wako utakaowapata kwa huyu mkeo usiwaweke utumwani. Watoto umepata kakukirimu Allah, lakini umemzalishia mtu rasilimali watu, anawatumia yeye. Wewe sio mtumwa wake, lakini umeoa mtumwa wake, kinachozaliwa ni chake. Sasa ni kheri usubiri kidogo, utegemee kwa Allah atakufungulia baadaye. Lakini ukiona kusubiri huwezi, afadhali ya hilo kuliko kuingia kwenye zinaa. Imefahamika hiyo? Afadhali uoe mtumwa, mbegu zako zitakuwa zinakwenda bure pale, lakini utajizuilia na machafu na utapata wepesi wa maisha yako wa nafsi, ila ukisubiri inakuwa ni kheri zaidi. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi, man arada an yalqa Allaha tahiran, mtu yoyote anayetaka siku ya kukutana na Allah akutane naye akiwa msafi. Yani mtu anayetaka kwenda kwa Allah akiwa msafi, mutahharan, na yeye kachangia usafi, falyankih alharair, aowe mwanamke huru au aowe wanawake huru. Ukioa mwanamke sio huru, utakwenda kwa Allah sio msafi, ndo maana yake, na utakuwa umewasababishia wengine waende wakiwa sio wasafi. Umezalisha watumwa, na Allah hapendi hili suala la utumwa. Kwa hiyo Mtume mwenyewe pia alikuwa anahimiza kudhibiti hili suala la utumwa, hakutaka watu huru kuoa watumwa. Wallahu ghafurur rahim, Allah imemalizia kwa kusema Allah ni mwenye kusamehe na ni mwingi wa rehema. Wallahu wasi'ul maghfira azimur rahma, Allah ni mwenye ukunjufu wa msamaha na ni mwenye rehema kubwa. Kwa leo inshallah tuishie hapo, hizo aya mbili zinatosha. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Walmuhsanatu minan nisai, na mumeharamishiwa kuoa wanawake ambao wako kwenye ndoa. Nilipokuwa niko kule jela, tukija kukaguliwa na watu wenzetu pale wanapewa pole, waambia pole bwana, ndo mambo, ndo mitihani. Unajua yule mke wako kishaolewa na kishapata watoto. Jamaa kakamatwa nje, kuna mkewe wa ndoa kabisa, lakini mwanamke kashindwa kusubiri, hakufanya hata taratibu ya kudai talaka, kaamua tu aende akaolewe na mwanamume mwingine.
Sasa huku ana ndoa, anaenda kuolewa na mwanamume mwingine. Dunia ndo iko hivyo. Sasa hii kisheria haipo. Haiwezekani uko kwenye ndoa ukafunge ndoa nyingine. Mwingine nilikuwa naye jirani hapa ninapokaa, mmeambiwa kakimbia bara baada ya kumuibia mumewe pesa sijui milioni 5, akasepa na mshiko. Alafu kaja hapa akajitangaza yeye mjane, anataka aolewe. Sasa katika kuposa huku au kupenda huku, umakini unahitajika na ujitahidi kujiridhisha, huyu kweli yuko huru, mjane huyu kweli. Maana ukaja ukaoa, kumbe pale kuna ndoa nyingine, hilo ni jambo batil, haisihi ndoa juu ya ndoa nyingine. Lakini utakuja kufanya hilo jambo bila ya kujua, kwa sababu yule maadamu anataka lake atakwambia mimi sina mume. Kwa hiyo Allah amesema mumeharamishiwa almuhsanatu minan nisai, kuoa walio kwenye ndoa katika wanawake ni haramu. Illa ma malakat aimanukum, isipokuwa ndoa za wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Na hawa ni kwa sababu kwa kadhia hii huko ndoa zao zinakuwa zimeshavunjika already. Kitabu Allahi alaikum, haya ni maamuzi ya Allah kwenu, kaamua hivyo, akufaradhishieni hivyo. Wa uhilla lakum ma waraa dhalikum, ukitoa hawa walioharamishwa mpaka hawa walio kwenye ndoa, kuanzia tulikosoma huko nyuma, hurrimat alaikum ummahatukum, mpaka hapo. Uhilla lakum, mumehalalishiwa ma waraa dhalikum, wanawake wote wengine nje ya listi hiyo mliosomewa hapo. Lakini hao mliohalalishiwa sio tena muwe kama majogoo, unachukua tu ukapanda, baada ya hatua 10 kuna mwingine unafukuza. Hapana. Muhsinina ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum, mmeruhusiwa wengine muwatafute, mutengeneze ukaribu nao wa mapenzi kwa kutoa mali zenu, mahari. Muhsinina, na mufunge nao ndoa, sio zinaa. Muhsinina, mufunge nao ndoa, ghaira musafihin, sio kwa kufanya nao zinaa. Famastamta'tum bihi minhunna, wale ambao mnataka kuwa nao karibu kimapenzi mustarehe nao, faatuhunna ujurahunna, wapeni mahari yao. Faridatan, hilo ni gawio la Allah, faradhi hiyo, fungu lao hilo ni haki yao ya kisheria, wapeni. Wala junaha alaikum, wala sio kosa kwenu, fima taradhaitum bihi, kwa kile ambacho mmeridhiana, min ba'di alfaridha, baada ya kukatwa kima cha mahari, kile mtakachoridhiana, kuongezana, kusameheana, hapata kuwa na kosa kufanya hivyo. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ana elimu ya kutosha na ana hikma kwenye kupanga kwake. Waman lam yastati minkum tawlan, yule atakayeshindwa gharama za ndoa za kumuoa mwanamke huru. Waman lam yastati minkum tawla, yule atakayeshindwa kati yenu gharama, an yankiha almuhsanati, kuoa wanawake huru kwa ndoa halali, almu'minati, wanawake ambao ni Waislamu. Famimma malakat aymanukum, basi oweni japo wale waliomilikiwa na mikono yenu ya kuume, min fatayatikumul mu'minati, katika watumwa wenu wa kike. Ukijua mtu ana watumwa, bora ukaoe mtumwa wake, mnakubaliana naye, unalipa, unaoa. Wallahu a'lamu biimanikum, Allah anajua imani zenu. Kwa hiyo kigezo cha imani nyinyi hamkifahamu isipokuwa juu juu tu. Unajua huyu mwenzangu tunakutana msikitini, unajua mu'min, lakini anaingia msikitini mwingine mtu yuko akiwa yuko kwenye kazi yake, hajaja kwa sababu ya imani. Mambo ya dhahiri yachukulieni kidhahiri, siri mumwachie mwenyewe mwenye kujua siri. Ba'dukum min ba'din, huu uhuru na utumwa sio tatizo.
Kigezo muhimu ni imani. Kwa hiyo hiyo imani ndo mzingatie zaidi. Nyinyi ni binadamu, ba'dukum min ba'd, huyo aliye huru na huyo aliyemtumwa, wote nyinyi ni watu, asili yenu ni moja. Fankihuhunna biidhni ahlihinna, hawa watumwa waoweni kwa idhini ya wasimamizi wao, mabosi wao, mabwana wao. Waatuhunna ujurahunna bilma'rufi, na wapeni na wao mahari yao kwa kiasi cha uwezo wenu. Muhsanatin ghaira musafihatin, muishi nao kwenye ndoa, musiishi nao kwa njia ya zinaa. Wala mutakhidhati akhdanin, wala msikae nao tu kinyumba bila ya kuwaoa. Inasisitizwa iolewe ndoa sahihi. Fa idha uhsinna, ikiwa hawa wanawake watumwa wataingia kwenye ndoa, watafunga ndoa. Fa in ataina bifahishatin, watakapofanya kosa la zinaa, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati, watalazimika wapewe adhabu nusu ya ile wanayopewa wanawake huru, minal adhabi, katika adhabu. Wapewe nusu ya kile wanachopewa wanawake huru, minal adhabi, katika adhabu. Dhalika liman khashya al'anata minkum, kuruhusiwa nyinyi kuwa watumwa ni kwa yule anayeogopea nafsi yake kuingia kwenye mashaka ya zina kati yenu. Wa antasbiru khairul lakum, lakini mkisubiri musiende kufunga ndoa na watumwa inakuwa ni kheri zaidi kwenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe na mwenye rehema. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hayo kidogo, kuna swala dogo tu kwa sababu ya wakati. Nilikuwa nataka munifahamishe eda zao hao wanawake watumwa zikoje, ikiwa kawachwa au kafiwa na mume, na suala la kurithi au mjane ikoje,
Eda ndo hiyo hiyo iliyozungumzwa, akiwa yuko huru au mtumwa, eda ndo ile ile, hakuna mabadiliko kwenye hilo.
na mirathi.
Mirathi, mtumwa anamrithi nani?
Mwanamke si huru anamrithi vipi? Au kafa
Ili liache kwanza, tuko nje ya muda. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.